Ni wakati wa kupata habari za dunia kutoka kwingineko ulimwenguni, naye BMJ Muridhi.
Mmarekani mzaliwa wa Japani Syukuro Manabe, Mjerumani Klaus Hasselmann na Muitaliano Giorgio Parisi wameshinda tuzo ya Nobel ya fizikia ya mwaka huu kwa kazi yao ambayo imesaidia katika kutathmini na kuelewa mifumo migumu kama vile mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Nusu ya tuzo hiyo yenye thamani ya dola milioni 1.15 itagawanywa kwa kiasi sawa kati ya Manabe ambaye ana umri wa miaka 90 na Hasselmann kwa kubuni mfumo wa mfano wa hali ya hewa ya dunia na kutabiri kwa uhakika viwango vya joto duniani. Nusu nyingine itamwendea Parisi kwa kugundua kile kinachoelezwa kama hidden rules kuhusu kanuni za mienendo isiyo ya kawaida ya gesi na maji. Manabe kwa sasa yuko katika chuo kikuu cha Princeton hapa Marekani, huku Hasselmann akiwa kwenye chuo cha utabiri wa hali ya hewa mjini Hamburg, Ujerumani, naye Parisi akiwa katika chuo cha Sapienza mjini Rome, Italia. Afghanistan inaanza tena kutoa pasipoti kwa raia wake leo Jumanne, afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya nchi hiyo amesema. Hii ni kufuatia ucheleweshwaji wa miezi kadhaa ambao uliathiri juhudi za wale waliokuwa wakijaribu kuondoka nchini humo kufuatia Taliban kuchukua udhibiti wa taifa. Mchakato huo ambao ulikuwa unaenda polepole hata kabla ya wanamgambo hao wa Kiislamu kuchukua tena udhibiti wa nchi hiyo kufuatia kujiondoa kwa wanajeshi wa Marekani, sasa utawawezesha wanaotuma maombi yao kupata vyeti vinavyofanana na vile vilivyokuwa vikitolewa na serikali ya awali, afisa huyo amesema. Alam Gul Hakan, kaimu afisa anayesimamia afisi ya pasipoti, amesema kati ya vyeti 5,000 na 6,000 vitatolewa kila siku na wanawake wataajiriwa ili kutayarisha vyeti vya wanawake, akieleza kwamba wanaume hawawezi kuruhusiwa kushughulikia vyeti vya wanawake. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kwamba watalii wa kimataifa hawataruhusiwa kuzuru nchi hiyo hadi mwaka ujao. Morrison amesema ni wafanyakazi wenye taaluma na wanafunzi wa kigeni ambao wanapewa kipaumbele cha kuingia nchini. Kiongozi huyo amesema Australia ilikuwa inatarajia kufikia kiwango kilichowekwa cha chanjo za COVID-19 leo Jumanne, ambapo nchi hiyo ingeanza kufungua tena shughuli za kawaida. Asilimia 80 ya raia wake wenye umri wa miaka 16 na zaidi wamepata dozi mbili kila mmoja za chanjo hiyo. Wiki jana Morrison aliainisha mipango ya serikali ya kuruhusu raia kufanya safari za kimataifa kuanzia mwezi Novemba, ambayo itakuwa ndio mara ya kwanza tangu walipoweka masharti makali ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona mnamo mwezi Machi mwaka jana. Kwa sababu ya janga hilo la korona, uhamiaji umepata pigo kubwa katika nchi hiyo tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, pamoja na kuwa na athari kubwa kwa vyuo vikuu ambavyo hutegemea sana ada inayotozwa wanafunzi wa kimataifa.